Vitu vya maendeleo. Nawashukuruni sana kwa kuja kunitembelea. Mimi naitwa Hezron Daudi Mbise, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Arusha, Chama cha Mapinduzi. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kupata kura nyingi za kishindo. 80% aliyoipata ni kweli ni kura za kishindo. Lakini pia napongeza wanachama cha Mapinduzi CCM pamoja na jumuiya zake, na napongeza pia jumuiya yangu ya wazazi Tanzania nzima na zaidi mkoa wa Arusha. Kweli tumefanya kazi na ilikuwa kazi nzuri. Uchaguzi umeshaisha. Vyama vyote tuendekeze nguvu kubwa ya kutengeneza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu uchumi hauna chama. Mfano mzuri ni huku kwetu jumuiya ya wazazi. Mimi kama mimi nimeamua kutafuta wadau ambao watasaidia hii jumuiya yetu ya wazazi, lakini nimeanzia na mkoa wa Arusha. Nimepata wadau ambao wamenisaidia na mimi pia nikajiongeza, nikatengeneza mizinga 100 kila wilaya. Tunazo wilaya 7, kwa hiyo niliwapa mizinga 700. Nimejaribu kutafuta masoko na bahati moja nzuri zaidi nimepata soko nchini China, nikapata na soko lingine Dubai. Kuleta huo mradi wa nyuki zaidi pamoja na serikali kupata revenue ni pamoja pia na kuajiri vijana wengi. Lakini huku kwetu kwa jumuiya ya wazazi tuna uhakika kabisa tutaajiri vijana wengi, kwa sababu ni mizinga mingi sana, na kuvuna asali unavyojua ni kazi ngumu kidogo, lakini nina imani kweli watakuwa wameridhika na hiyo ajira ya asali, na pia na serikali itapata revenue kubwa sana kutupitia sisi jumuiya ya wazazi. Tumeanzia hapa mkoa wa Arusha, lakini na imani pia na mikoa mingine watanisikiliza ushauri wangu, na pia mtu yeyote anayetaka kuja kuomba mawazo au kuomba ushauri niko tayari kumsaidia, nikiwa kama Mtanzania ninayependa Watanzania, ninayependa nchi yangu, ninayempenda rais wangu, kumuunga mkono kwa yote anayofanya yaliyo mazuri. Mzinga kama mzinga unavyouona sio kitu cha pesa kidogo. Mzinga mmoja ambao iko miwili, inakaa miwili, mmoja malikia anakaa chini anakoishi na wale nyuki, lakini ile jeshi linalotengeneza asali pamoja na mazao mengine wanakaa juu. Kwa wakati tunavuna, tunachukua ule mzinga wa juu, tunavuna asali yetu, tunamrudisha mzinga wake pale juu. Hatumgusi malikia. Malikia tunamheshimu kabisa na nyuki walioko pale ile jeshi. Hatumgusi. Tunavuna kitaalamu kabisa. Na tunavuna mzinga saa yoyote, sio usiku tu. Na hatuwashi moto. Tunavyo vifaa kabisa, tumenunua. Mkiona mahali kuna nyuki, tuiteni, tunakuja kuchukua hao nyuki, tunaondoka nao. Tunaondoka nao kwa vifaa maalum, na hatumuumizi mtu yoyote wala hatumuumizi nyuki wa kwetu. Kwani nyuki ni mali kama wanyama wengine Mungu aliyotupa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Gharama ya kila mzinga ilikosti shilingi 230,000 kwa maana ya mizinga miwili. Mzinga mmoja ulikuwa na kosti shilingi 115,000 na mzinga mwingine 115,000. Kwa hiyo inakaa miwili mahali moja. Jumla ya hiyo mizinga yote 700 ni shilingi 1,161,000,000. Ni gharama kweli, lakini nina imani kabisa tukishaanza kuvuna hayo mazao yanarudi tu ndani ya mwezi mmoja. Ni mazao yanauzwa ghali sana. Mfano zao linalouzwa ghali kabisa kwenye hiyo mizinga, kutoka katika zao la nyuki ni sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki wazungu wanaichukua hapa, wakifika kule Ulaya wanatengeneza madawa ya hospitali. Na kuvuna hiyo sumu ya nyuki unavuna kiasi kidogo tu kama milimita 5 unauza mpaka shilingi 400,000. Kwa mzinga mmoja unaweza kutengeneza sumu ya nyuki mpaka milimita kama 200 300 hivi. Kwa ni zao ambalo linazalisha, ambalo linapata hela nyingi kwa haraka haraka. Ukiangalia zao lingine ambalo ni la gharama kidogo kutoka katika mazao ya nyuki ni nitrogen. Nitrogen ni zao ambalo linasaidia watu wanakunywa, ni dawa. Zao la mwisho kabisa kabisa katika mazao saba ya nyuki ni asali. Na asali, wataalamu wanavyosema, asali ni chakula cha nyuki. Kwa hiyo tunamnyang'anyaga nyuki chakula chake.
Ndio maana sasa tunachukua chakula chake wanakuwa wakali sana. Lakini kwa sababu tuna vifaa vya kurina ile asali, hatumgusi, hatumuumizi nyuki, anachukia kweli, lakini hatumuumizi. Tunachukua asali yake, tunaondoka. Ndugu zangu ni Watanzania mnaonisikiliza, ninachowaomba au ninachowapa ushauri ni kila mtu sasa achape kazi. Kila mtu afanye kazi kwa bidii hapo alipo, uwe mkulima wa nyanya, uwe mkulima wa vitunguu, uwe mkulima wa kahawa kama ninavyolima kahawa zangu hapo, uwe mkulima wa ndizi kama ndizi zangu zilizoko hapo. Ni sasa ni kuchapa kazi kwa bidii, maana mvua tunayo kutosha, maji tunayo kutosha kunyeshea. Tukifanya kazi kwa bidii hatutakuwa tena maskini kabisa, na nchi yetu kwa imani kubwa kabisa si masikini, na si masikini kweli kama Mheshimiwa Rais wetu anavyosema kwamba nchi yetu sio masikini. Sisi si masikini, tumekataa kabisa umasikini. Hakuna umasikini Tanzania, hakuna. Nawashukuruni sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.